Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, tukiwa katika silsila ya tafsiri yetu ya kitabu kitukufu kwenye juzu ya 30 Suratu Zalzala, tukiwa katika aya ya 6, ya 7 na ya 8 kuhatimisha tafsiri ya hii sura na kila ambacho tumekikusanya kinachohusiana na hii sura tunasema ni kidogo, tulizoziacha ni nyingi sana kuliko yale ambayo tumeyazungumza kwa upana wa hiki kitabu kitukufu. Tuangalie aya leo kuanzia yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Yalokusanywa na aya tatu hizi za kuhatimisha sura hii. Ili tuanze Suratul Bayyina, tuangalie yaliyopo hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo watu watatoka makaburini vikundi vikundi, waonyeshwe vitendo vyao. Siku hiyo, siku gani? Siku ya Kiyama. Watu watatoka makaburini vikundi vikundi ili waonyeshwe vitendo vyao. Bila shaka, kama yaqulu almufassirun, wa huwa yawmul ba'th laysa hunaka majalun lil'amal, ndio siku ya kufufuliwa, hakuna nafasi ya kutenda. Sasa siku hiyo watatoka watu makaburini makundi makundi, ili waende wakaonyeshwe vitendo vyao. Kisha kuonyeshwa vitendo vyao, itabaki hapo hapo waonyeshwe, waone. Kisha lengo hasa ni kuonyeshwa waone mambo yaishe, ama ni kuonyeshwa kila mmoja aone kisha? Bila shaka kuonyeshwa huku uone, uthibitishe mwenyewe ulioyatenda. Baada dhalika ujaziwe. Kujaziwa kwa maana ulipwe ujura, mafhumu, kwa yale uliyoyaona, kwa yale uliyoyashuhudia. Dalili ya hapo ni kuwa utapata mshtuko wakati unapoonyeshwa hizo amali zako ama yale uliyoandikiwa kwenye kitabu al-amal au kitabu al-amal uliotenda. Ukiangalia kwa kuambiwa iqra kitabak, soma kitabu chako, kafa binafsika al-yawma alayka hasiba, yatosha hiki kitabu leo kuwa ni chenye kukuhesabu kwamba wewe mwenyewe utakubali kwa utakayoyaona na utakayoyashuhudia. Kwa hivyo hii liyurau a'malahum, sikuona yaishie kwenye kuona, ni kwa kuhakikisha utalipwa kwa ulichokiona, na wewe mwenyewe utakubali kinamna yoyote.
Kwa sababu ukikataa ushuhuda, inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hakika yetu sisi tulikuwa tukiandika mnayoyatenda. Kwa hivyo yote yamedhabitiwa. Ndipo pale utapata mshtuko useme mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. Kina nini kitabu hiki? Hakuna kubwa wala dogo isipokuwa kimedhabiti. Imedhabiti kubwa ulilolitenda, dogo ulilolitenda. Kubwa ulilolitenda katika mambo mema, dogo ulilolitenda katika mambo maovu. Kwa hivyo huwa yaumul ba'th wa laysa hunaka majalun lilamal. Al-Imam Ash-Shinqiti katika Adwa'ul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil-Qur'an, kitabu chake cha tafsiri, akasema, sikiliza vizuri sana, asema yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum. Hapa kisha faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote mwenye kufanya amali ya uzito wa mdudu chungu au mbegu yoyote unaoiona ni ndogo sana, ukafanya amali kiasi hiko, khairan ya khairi, yarahu, ataiona. Sikisa, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na mwenye kufanya amali mbovu mfano wa uzito wa mdudu chungu ataiona. Sasa hapa Waislamu, tafadhali hebu pulika vizuri, sema yoyote mwenye kufanya. Wapi hapo? Si huku nyuma aya 6 inasema yaumaidhin, intabih yash, yaumaidhin, siku hiyo. Twendeni pole pole, sio? Siku hiyo, siku ipi? Waislamu, siku hiyo, siku ipi? Siku ya Kiyama, sio? Sikiliza sana ayati. Siku hiyo, siku ya Kiyama, yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, watatoka watu makaburini vikundi vikundi ili waonyeshwe vitendo vyao. Sasa sikiliza, tumeelewana siku ya Kiyama. Haishuf kisha sema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mwenye kufanya amali ya kheri hata kama ni uzito wa mdudu chungu ataona yara. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Intabi, kuna nafasi ya kutenda hapo? Shuf, kuna nafasi ya kutenda, kwa sababu tumeelewana kwenye hii aya ya 6 yaumaidhin, na yaumaidhin ni siku hiyo ya Kiyama. Siku ya Kiyama hakuna kutenda, siku ya Kiyama nkulipwa. Sasa usema mbona sasa faman ya'mal, yoyote mwenye kutenda, faman ya'mal na ni fi'lu mudhari. Naangalia karina ya aya jinsi ilivyokuja. Hebu tumsikize Shinqiti. Kana muqtadha siyaq, ulikuwa muqtadha wa siyaq ya maneno, an yuqala, ni kusemwa hivyo, faman amila, yoyote aliyetenda, huko atokapo, khairan yara, faman ya'mal, faman amila mithqala dharratin khairan yara, walakin sighata huna sighatu mudhari, lakini sigha hapa, temko hapa ni temko la fi'l mudhari. Faman ya'mal, hakusema faman amila, ikawa yoyote aliyetenda khairi ataiona leo analipwa siku ya Kiyama. Sasa faman ya'mal, sasa mwenye kufanya, kama kwa mwenye kufanya sasa, na sasa tuko huko kwenye malipo, na huko kwenye malipo la majalan lilamal, hapana nafasi ya mtu kutenda. Nafikiri mmeipata hii sura, alaysa kadhalik? Tayyib. Walakin as-sighata huna sighatu mudari wal maqamu laysa maqama amalin, na maqamu hapa si maqamu ya kutenda.
Hapa si pahala pa mtu kutenda, pahala pa mtu kulipwa. Ni awe alitenda amekuja kulipwa, si sasa watenda khairi uione, kwa sababu huko hakuna kutendwa. Walakin fi siyaqi, lakini katika huu mchungo, ma yadullu ala anna almurada, kuna kinachojulisha kwamba makusudio, biqaulihi, makusudio ya neno lake, faman ya'mal mithqala dharratin badalan faman amila, ay min as-sinfain, kwenye sampuli mbili hizi za matendo, min khairin wa sharri, kutokamana na khairi na shari, ma kana min qabli dhalika, ni yale yaliyokuwa kabla ya hapo, kabla ya kiyama, kabla ya hii siku. Manake hiyo yaumaidhin ni siku ya malipo. Kwa hivyo mambo ya kutenda khairi na shari, makana min qabli hadha al-yawm, ni kuwa kabla ya hii siku. Haya ni maneno ya Ash-Shinqiti katika Adwaul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil-Qur'an. Tayib, kana min qabl. Kwa nini? Kwa neno la Mungu. Angalia hili neno la Mungu hapa latuonyesha haya maneno ya Shinqiti ya kwamba Mungu kusema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, katika sinfu mbili hizi khairi na shari ni matendo ambayo yalichangulia kabla hii siku. Kwa nini? Kwa sababu katika Qur'ani aya nyingine nasema yaumaidhin, katika hii aya tunasema yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, katika hii azalzala, fahum, wao, inama yarau fi dhalika alyawm. Hii Mungu sema yaumaidhin yasduru nnasu fa innahum inama yarau fi dhalika alyawm, hiyo kheri walioitenda watakaoiona na shari walioitenda watakaoiona kwa hiyo siku. A'malahum allati amiluha, wataona amali zao walizozitenda. Min qablu, amali walizozitenda kabla, na amali walizozitenda kabla itakuwa ni amali walizozitenda kabla yaumil qiyama. Fatakunu sighatul mudhari', itakuwa hili temko la mudhari, faman ya'mal, huna hapa min babil iltifati, ni katika mlango wa iltifati. Katika vifaa vya lugha ya Kiarabu kwenye somo la balagha kuna kitu kinaitwa al-iltifatu, na al-iltifatu wasema ni uslubun balaghiyun, ni uslubu wa kibalagha wa kifasaha, mustamalun fi lughati al-arabiyya, unaotumika katika lugha ya Kiarabu. Wa yani uslubu huu ambao unaitwa al-iltifat unamaanisha nini? Yani naqla al-kalami min uslubin mukhataba, humaanisha kuchukua maneno kwa usulubi wa mukhataba, wa kumzungumzia mtu, ila akhari, kuupeleka kwenye usulubi mwingine, bitariqatin mu'tamadatin, kwa barabara ya kutegemewa, au an tariqi al-khata'i, ama hata kama kwa barabara ya kimakosa. Ala sabili almithal, angalia tupekea mfano wa hii al-iltifatu iliyoko katika faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mbona imezungumzwa hivi na kule hulipwa hakutendwi? Mfano, at-tahawulu min dhamiri almutakallimi ila almukhatab, kugeuza pengine dhamiri ya mwenye kuzungumza ukaipeleka kwenye dhamiri ya mukhatab ya kumzungumza mtu, au ilaksi, ama kinyume. Sasa angalia, haithu kana siyaqu awalan, kwa namna ambavyo huu mchungo wa maneno kwanza katika hii sura, min awali surati, kutoka mwanzo wa sura idha zulzilat, fi ma'radhi al-ikhbari anil mustaqbal, iko katika ma'radh, Maonyesho ya habari a mustakbal, habari ya zama zitakazokuja. Shuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema idha zulzilatil ardhu zilzalaha, umeona, wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al insanu ma laha yaumaidhin fi dhalika al-yawmil ati, katika hiyo siku itakaokuja mustakbal, tuhadithu akhbaraha, itazungumza habari yake, itatoa ripoti zake. Wa fi dhalika al-yawm alladhi, wa fi dhalika al-yawm, na katika hiyo siku itakaokuja, siku ya kiyama, yasduru nnasu ashtatan, watatoka watu makaburini makundi makundi, liyurau a'malahum, ili waonyeshwe amali zao, allati amiluha, ambazo wamezifanya, min qablu, ambao wamezifanya kabla ya kuja hii siku. Kama fi qawlihi ta'ala, ni kama katika neno la Mungu aliyotukua, yauma yandhuru, shuf, yauma yandhuru almar'u ma qaddamat, siku mtu atakaoona yalochangulizwa, yaliyochangulizwa, si sasa kuchanguliza, yaliyochangulizwa sasa ayaona ili apate kulipa. 40 suratu An-Naba. Wa qawlu, na neno lake Mwenyezi Mungu, wawajadu ma amilu, shuf, wawajadu ma amilu hadhira, na watayapata walioyatenda hadhira, si sasa kutenda. Ukafahamu hivyo kupitia kwa faman ya'mal, ilivyotumika ili temko la fili ya mudhari inaomaanisha sasa, na matendo yamechangulia kutendwa watu wako duniani. Hadha min babil iltifat, kama walivyozungumza, wawajadu ma amilu hadhira, Kahfi 49. Thumma jaa al-iltifat, sasa kukaja iltifati, kugeuzwa huku kimaana, bimukhatabatihim, kwa kuwazungumza wao, ala sabili tambihi wa tahdhiri, kwa njia ya kuwazindusha na kwa njia ya kuwapa tahadhari. Kama faman ya'mal al'ana fi dunya, yoyote mwenye kufanya sasa duniani, mithqala dharratin khairan, uzito wa dharra ya khairi, uzito wa khairi wa mfano wa mdudu chungu, tunatafsiriwa hivi Khairan yara. Waman ya'mal al'ana, na mwenye kufanya sasa, akikusudia duniani, fi dunya mithqala dharratin sharran, mfano wa shari wa uzito wa mdudu chungu, yarahu fil akhirati, ataiona akhira. Kwa hivyo hadha min babil iltifat, kama ndivyo abainishia. Je, dharra, kuwa makini sana, kwa sababu dharra ni kitu kidogo sana unachokifanya, kiasi ambacho mazoea ya kutafsiri kwetu tulitafsiriwa tulivyotafsiriwa na wazee wetu walimu, wakitutafsiria hivi, maanake sema ukifanya kheri mfano wa uzito wa mdudu chungu, wajua kwamba kwa mdudu chungu ni mdudu mdogo sana, japokuwa kuna mijitungu mingine mijitwa mipana minene, lakini hapa imekusudiwa kitu ambacho ni kidogo sana. Dharra, walaalla dhikra dharrati huna, pengine kutajwa dharra hapa ala sabili lmithal, kwa njia ya mfano, limaarifatihim lisighariha, kwa kule wao kumjua kwao dharra, kwa kuwa yoyote akiambiwa dharra, mfano mdudu chungu, au ambiwa mbegu ndogo kana mfano wa wimbi vile, hili ni kitu ambacho ni maarufu kwetu sisi. Sasa ndio ikaletwa hivyo ya kwamba kheri ama shari ikija kwa mfumo wa udogo huo utapimiwa na utalipwa nao.
Na utakuja ufafanuzi kupitia kwa Qur'ani na Qur'ani. Li'annahu ta'ala, kwa sababu Mungu aliyetukuka, ammama al-amala, ammama al-amal, hii amali hakuifanya ni khas, ameifanya ni am, kwamba amali yoyote utakaoitenda ikiwa na mizani ya hii dharra utaiona. Mungu asema yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yada, siku mtu atakapoona yaliyochangulizwa na mikono yake. 40 Suratun Naba. Hii inamaanisha gani? Hii yauma yanzuru almar'u ma hii ni katika adawatul umum, kwa maana chochote, ma qaddamat yada, chochote kilichochangulizwa na mkono wake, ayyan kana, itakavyokuwa, huwa mithqala dharra au mathaqili alqanatir. Sikia wanavyoona sema, usije ukashika ni mithqala dharra ndio utakaolipwa, basi mema ya kheri uliofanya mfano wa majabali au madhambi uliofanya mfano wa majabali haingii katika siyaki au haingii katika malipo, kwa kuwa Mungu amesema faman ya'mal mithqala dharra, matendo ya kheri ama shari ikiwa ni mfano wa dharra, basi makubwa ukayaacha. Intabih, wasemaje ulama wetu? Waqad jaa an-nassu sarihan bidhalika, hakika imekuja nasi ikiwa wazi kwa hilo. Fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Sasa hapa kama unichukue vizuri jamanini, hili la kulipwa mtu analolitenda kwa udogo wa kinamna hiyo, kwetu sisi Waislamu tuwaamini moja kwa moja, lakini tunataka sura ya Qur'ani, picha ya Qur'ani kwenye hili litatmainna qulubuna, ili nyoyo zetu zipate kutulia kwamba kwa hapo ndipo kulingamana na nususi hizi zilizokuja zinazolenga uwezekano wa kulipwa kihivyo ulichochenda kichache cha kheri ama cha shari. Yaqulu Allahu ta'ala, Mungu asema aliyetukula, shuf, wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samaa wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Kwa hivyo kwetu lawezekana na nyoyo zetu zatulia kwa hilo. Wama ya'zubu an rabbika wama yaghibu an rabbika, hakuna chochote kinachofichika kwa Mola wako mlezi. Min mithqal, kutokamana. Kwa hivyo ina maana kutokamana na mithqala dharra na chengine chochote kwa karina ya ma. Wama ya'zubu, hii ni nafi, hupinga, hakifichiki, hakighibu kwa Mola wako mlezi. Min mithqali dharratin fil ardi wala fis samaa, kutokamana na uzito wa dharra wa khairi ama shari. Shuf, fi samaa, hakighibu mfano wa dharra mbinguni wala ardhini. Wacha dharra, wala asghara min dhalika, hata kidogo zaidi kushinda dharra, wala akbara, hata kikubwa zaidi kushinda dharra, illa fi kitabin mubin, isipokuwa kiko katika kitabu kilicho wazi. Wal maqsudu bil kitabi huna al-lawhul mahfudh alladhi sammahu Allahu kitaban wa sammahu Allahu imaman kama satati ba'd au kama sayati ba'd. Hii ni aya ya 61 katika suratu Yunus. Sasa kwenye hapa, ndugu zanguni, ulama wetu wanasema wa huna tambihani, hapa pana tambihi mbili, pana mawili ya kuzindusha. Al-awwalu, uzindushia kwanza, min nahiyatil usuli, kwa upande wa usuli. Upande wa usuli ni upande wa wanavyoni wa usulul fiqh. Usulul fiqh ni somo moja zuri sana ambalo hubainisha bainisha mambo sana katika kawaidi za kisheria.
Sasa upande wa kwanza, min nahiyatil usul, wa huwa nayo, wa huwa anna nassa, ni kwa kuwa hii nas kunaswa, kuletwa nas ala mithqali dharratin, kuletwa nasi ya mithqala dharra, hii faman ya'mal mithqala dharra min babi tambihi bil adna ala al a'la, ni katika mlango wa kukuzindusha uzinduke bil adna, kwa kitu cha chini, ala al a'la, na kitu cha juu. Si kwa kuwa umeambiwa mithqala dharra, hapo umepewa tambihi tu, zinduka. Ukifanya hicho kidogo kwamba kwa utalipwa nacho, kikubwa zaidi utalipwa zaidi, ikiwa kheri ama shari. Kwanza hiyo ni tambihi, usije ukabana hapo, kubwa lolote sina haja ya kufanya, silipwi nalo, kwa kuwa Mungu asema faman ya'mal mithqala dharra. Kwa hivyo wewe huangalia kufanya yale madogo madogo tu. Hii ni tambihi ya kwanza. Fala yamna'u ru'yata mathaqili lijibal, haizuiliki kutazama mazito ya majabali, au sivyo jama? Hiya aula, bal hiya aula wa ahra, kutazama makubwa sana ndio aula zaidi, kwa sababu siku zote sisi hupewa tambihi ya kukoma kwa jambo ama kufanya kwa jambo, hupewa tambihi ya kuanza kwa uchache. Sikiliza sana Qur'an, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tete ndogo, alaysa kadhalik? Ndipo tukaambiwa iyyakum wa muhaqqirati adh-dhunub. Kisha ikaletwa milango hasa katika usulul fiqh, milango ambayo hutuonyesha sisi hukumu za nyasila za kumfikisha mtu kwenye makusudio. Ni mlango huu uko katika usulul fiqh, alwasailu, ukapewa hukumu alwasailu laha ahkamul maqasidi, nyasila, barabara za kukupeleka hupewa hukumu ya makusudio. Na imagine barabara za kukupeleka ni barabara ndogo sana, ikapewa hukumu ya makusudio. Tustafidini jemeni kwa Qur'ani tukufu, sura kwa sura tulionao. Mfano, wantaka mwanamke kwa tendo la zinaa, si la ndoa. Mafuhumu? Si la ndoa. Waislamu watukufu, mwanamke unayemtaka kwa tendo la zinaa, kuanza kwake utaanza unshike umpande tu, nakitaka tuwe hadhir kwa hii point. Utanshika umpande tu, unshiki ukampanda tu, utaanza kwa pss. Hii mfano pss. Na kumpanda kubwa nlipi? Twende kwa lugha hiyo ya kitoto, kubwa nlipi? Kubwa nkumpanda. Lakini angalia kwanza ulianza kwa hii pss. Akazunguka, akizunguka naye akakusanya. Huanza hivyo, imeanza chembele tu wa Tanzania, yuaja huyo ameanza kwa pss. Mrembo akizunguka pia akamsonya. Takoma waume sisi hukoma kwa yambo, ule alokusonya ambia hapo hapo ndipo nitakapo. Si kwamba utakimbia midume sisi, haya ngoja tanchambua kwa kesho.
Tangoja barabara, akitokea utaambia assalamu alaikum. Mrembo atakwambia staki, staki. Utaki. Siku ya tatu angalia, assalamu alaikum wa rahmatullah, ukachia wa rahmatullah, maanake sahaba wa rahmatullah, na waitumia salamu hapo watongoza. Mafhum? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tena na wale machali katika madume kwa kitaka jambo na mkono weka, maanake mutawadhi, na hiyo tawadhu yake si ibada, ataka faragha kuzini. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Staki bwana, mwanamume wako vipi bwana, mbona wanikera? Siku nne, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukanchilia wa barakatuh. Wakitaka yambo hawa. Hey. Ukanchia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara huyu huyu intabi atapata rafiki yake pengine wanaosoma shule pamoja, akamwambia kuna mwanamume mmoja anikera leo ni nne, salamu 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 salamu. Mara ule rafiki yake akamwambia, alipokusalimia sitaki, sikumitikia. Umpata dhambi. Unaona rafiki yake umpata dhambi. Wewe hujui katika dini yetu mtu akikusalimia lazima umuitikie salamu. Amekusalimia tena siku nne, umpata dhambi. Huyo ameanza kulainika. Siku ya sita wakipambana, salamu haiandi huyu mzee, taandani yeye mrembo, salamu alaikum. Sasa huyu mzee yuwaja ameingiana sasa, aweza kufanya kiburi chake na hufa akafanya kiburi kwamba mimi nimekusalimia mara ngapi kunitiki na mimi sitaki salamu zako. Samahani, pole, nini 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 nini. Unaona? Sikujua nini. Nzee huvuta hapo, huvuta nzicheke hizo kikwetu sema nzininge hizo, alesi kadhali nchambo hiko. Mwafahamu? Kitahmaka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hitikiana nini nini, mwezi umeisha. Ukiingia mwezi wa pili hatuwezi kukutana kwa mazungumzo hii mbio mbio, hatuneni lolote. Angalia tulipotoka, wamekutana wakaanza kuzungumza zungumza, mara kila mmoja amejaa upande wake. Mara kukutana kwengine ikawa kukutana sasa kushikana mikono, kuzungumza, kugonga, kuchia tano, alesi kadhalika. Mara papasa, mara shumu, mara hivyo, mara hivyo, mara ule. Ndipo angalia wanavyoni huku wa sharia wakasema alwasailu, nyasila, barabara za kukupeleka kwenye jambo, laha ahkamul maqasidi, hupewa hukumu ya jambo. Sasa hizi zote hizi, nena, teka, ahidi, toa salamu, zote huandikiwa madhambi ya kwamba kuwa wazini, lakini huna hadhi ya mboko maadamu hujafanya tendo. Ukenda kufanya tendo ndiyo mboko kabisa. Na wasailul manhiyat manhiyun anhu wa wasailul ma'murat ma'murun anhu. Nyasila, barabara za kukupeleka kwenye makatazo, zile barabara zimekatazwa, na barabara za kukupeleka kwenye maamrisho, zile barabara zapewa thawabu. Hujafanya jema, wafuata barabara kwenda kwenye jema, tayari wapewa thawabu. Angalia huu mzunguko. Kwa hivyo tusije tukasema hichi kidogo tu. Kidogo pia hulipwa nacho, na kidogo utalipwa kwa uwizani wake, hatimaye kitakuwa kikubwa, ulipwe ziada kulipo vile ulivyoanza. Ndipo hapa ikaja bayana hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wa hadha inda al-usuliyin, hili mbele ya wanavyoni usuli wanaliita hivi, ma yusamma al-ilhaqu binafi al-fariqi. Al-ilhaqu binafi al-fariq, kuambatisha hukumu binafi al-fariq, kwa kupinga chenye kutofautisha. Usije kwamba hukumu ni tofauti kwa sababu mambo tofauti. Al-ilhaqu binafi al-fariqi. Kisha sikiliza wanavyo wanasema, waqad yakunu almaskutu anhu aula bilhukmi min almantuqi bihi, na huenda ikawa Almaskutu anhu, kile kilichonyamaziwa, kile ambacho kimenyamaziwa hakikutajwa, kikawa ni aula kwa hukumu kuliko kile kilichotemkwa. Angalia hapa, sema faman ya'mal mithqala dharra. Hii ni mantuk, imetemkwa ni kheri ndogo ama shari ndogo. Sasa kile kilichonyamaziwa ambacho ni kikubwa chaweza kikawa ndio aula ya hukumu mzito kuliko hiki kilichotemkwa. Hapa tu ni kukuondosha katika fikra ya kwamba usikamate hii dharra ndogo basi ukame makubwa makubwa yote, ikawa hii ni maskutun an, imenyamaziwa, kwa hivyo ukawa huyapi hukumu. Nitakupa mfano, wakad yakunu musawia, na huenda ikawa sawa. Kwa mifano gani? Kwenye Qur'ani tukufu. Intabih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumwaji mtoto, kumkhutubu mtoto kwa kumpa amri, kwa kumpa katazo. Kwa kumpa katazo gani? Kuhusu mama na baba. Mwenyezi Mungu awaambia watoto, intabi, fala taqul lahuma uffin, usiseme kuambia wao uffin, wala tanharhuma, wala usiwadharau. 23 Suratul Isra. Hai, almantuqu huna fi nasi, kilichotemkwa hapa katika nasi ni usiseme kuambia wao uf. Na uf ni kuonyesha ishara ndogo ama neno dogo ya kufahamisha wewe kutoridhika na uliloambiwa na mamako na babako. Mfano, mwanangu, kabla hujaondoka kwenda kazini, hebu haya mapipa mawili nitolee pale nje kwenye mitilizi ya maji, mvua ikinyesha basi kufanya Mafhumu? Ni kubwa ndogo ile? Tuko pamoja? Nataka hii fahamike jamani. Hii si ni dogo hilo, lakini imeonyesha ishara gani? Kutoridhika na alivyosema. Je, itaruhusiwa wewe kumwambia kwenda zako mama mjinga mpumbavu mtupu? Hilo kubwa ndogo? Ni kubwa, sio? Lakini angalia hili kubwa ni maskutun, limenyamaziwa, halikutajwa kwenye nas. Mantuku ya nas ni ufin, kitu kidogo. Si kwa kuwa kitu kidogo hiki basi cheishia hapo. Kile ambacho ni maskut yaweza ikawa ni aula bilhukmi min almantuq. Mafhum? Ndipo faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Usishike ni mithqala dharra khairan au sharra, na makubwa zaidi utakaoyafanya khairi utalipwa zaidi, na makubwa zaidi utakaoyafanya shari utalipwa zaidi. Wazi? Iko wazi. Tayib. Wa minal musawi, na inaweza ikawa sawa sawa. Mfano, innal ladhina yakuluna amwala liyatama dhulma. Intabih jamani, sisi tuko katika klasi, naweza kusema hivyo, hata tuko kwenye darasa, tuko kwenye klasi. Shika, innal ladhina yakuluna amwala liyatama dhulman, hakika wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhuluma. Innama yakuluna fi butunihim nara, si jambo lingine, wanakula moto kwenye matumbo yao. Sikiliza sana, nasi imetaja innal ladhina yaakuluna amwala liyatama dhulman, hata wanavyoni tu. Sasa hivi hapa utashika kula mali ya mayatima kwa dhulma, kwa ndia ya wewe kufahamu kula unavyojua namna unavyojua wewe, ama kuwatilifu mali ya mayatima kinamna yoyote yaingia katika hukumu. Bila shaka kuyatilifu kwa namna yoyote yaingia katika hukumu, na kutilifu kwa namna kwengine hakukutajwa kwenye aya.
Aya kumetajwa innal ladhina yakuluna amwala liyatama dhulma fa inna ihraqa malihi, hakika kuyachoma mali yake nani? Yatima, kuyachoma mali yake, wa ighraqihi, na kugharikisha mali yake, mulhaqun biaklihi, pia hiyo hukutanishwa kwa kula kwake, na ndia nyingine zozote ambazo si mantuku katika nas, zote zaingia katika innal ladhina yaakuluna amwala. Haya nawapigia mfano kupitia kwa Qur'ani tukufu kukurudisha kwenye faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, binafi alfariq, hapa kwa kupinga chenye kutofautisha. Wa huwa musawin liaklihi, nsawa kwenye kula kwake, fi umumi litlafi alayhi, katika kuenea kuyatilifu mali. Ndia yoyote ya kuyatilifu mali ya yatima yaingia kwenye maana ya kula kwa dhuluma, na hakukutajwa ndia zote hizo, kumetajwa kwenye mantuki ya nasi faman ya'mal innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatam. Tayib, wa huwa inda Shafi'i, hili mbele ya Imamu Shafi, ma yusamma alqiyasu fi maana al-asli, akiita kiasi kwa maana ya asili. Kitu tutakiangalia ile asli yake, na kupitia kwa asili hujenga hukumu. Wazi? Hata nitawafafanulia. Kupitia kwa asli kujenga hukumu ni katika masailul qiyas. Ukitaka kuleta dalili kupitia kwa masdari ya kiasi, lazima tuchunge mambo manne. Tunachunga mfano, nisende sana kihivyo, pengine mfano miraa. Miraa ni halali ni haramu? Tafadhali hebu niambie kwa sauti, miraa ni halali ama ni haramu? Ni haramu, kwa sababu hakuna njia ya kuhalalisha miraa. Nijibu swala, sigara ni halali ni haramu? Waislamu waheshimiwa, ni haramu. Tumbaku wa kutiririsha midomo ni halali ni haramu? Watu wamekuwa midomo mirefu kwa sababu ya tumbaku, kutaka kutisha tu kwa wake zetu, mpaka wewe umemtayarisha mke wako, mke wako maskini kwenda harusini, kukizungumzwa wanawake ni hao, kila mmoja akizungumza kuhusu mume wake ndivyo alivyo. Mara usikia rafiki yako huzungumza vizuri kuhusu mumewe, akija kwako, wewe zungumza kuhusu mke mumeo, lakini mume wako domo. Domo hilo lilipatikana wapi? Kwa sababu ya tumbaku. Kwanza tayari hutoshe kwa ni haramu bila kutafuta nasi. Kwa hivyo idomo kuwa refu tu utosa kwa ni haramu, kwa sababu kabla hapo idomo lako lilikuwa si refu, umelivuta wewe kwa tumbako ya haramu. Hatuko huko, nataka muelewe hii mandhari tulionao. Ukiambiwa sigara, bangi, mngokaa, mukhaddirati, zote hizi ni halali ni haramu, utasema ni haramu. Ukitakiwa nasi katika Qur'ani, uweza kusema pengine wale waraibu wasema si haramu kwa sababu hakuna nasi. Sasa ni haramu kwa nasi gani? Tunatukua al-aslu. Asli ni jambo lenye nasi, na asli ummul khabaith ni pombe. Pombe limeitwa na wanavyoni ummul khabaith, mama wa machafu yote ni mtindi. Sasa hili lina nasi katika Qur'ani ya uharamu wake. Intabih, nasi ni ipi ya kuwa pombe ni haramu? Qaulullahi ta'ala, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibu. Hata wanavyoni usuli baada ya hili kulitafsiri, nyi mwajua hakika pombe innamal khamru wal maisiru mpaka mwisho. Mafahamu? Wanavyoni nasema aliposema Mungu Rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Hii fajtanibuhu katika kusoma kwenu nyinyi tuliowasomesha hapo, sasa mmekuwa wanadhuvoni, lakini hatujui yako kitwani ama yamewatoka. Tuliposoma fajtanibuhu, hii ni amri ama ni nahi? Ni maamrisho ama ni katazo? Hili ni amrisho. Mungu ameamrisha hapo fajtanibuhu, liepukeni. Watu wa usuli wasema fa idha umira bil ijtinabi faqad nuhiya anil iqtirab au anil qurb, lianna al amra ala shay'in nahyun an dhiddihi. Ikiwa kumetoka amri ya nyinyi muliepuke, basi kinyume chake mumekatazwa musilikurubie, kwa sababu amri ya jambo ni katazo la kinyume chake. Somo moja poa kabisa. Mathalan, idha amartuka bilqiyami, idha amartuka bilqiyami, nikikuamrisha kusimama, faqad nahaituka anil julus, nimekukataza kukaa. Mafhum? Tayib. Sasa hii pombe ina nasi, twataka kutafuta uharamu wa miraa, uharamu wa sigara, uharamu na vinginevyo, ambavyo hizi ni masqutun kama tulivyosema katika kaida ya usuli ambayo tumeikariri hapa. Hii ni masqut, na tumesema waqad yakunu almaskutu anhu aula wa ahra min almantuqi, huenda kile ambacho ni maskut kimenyamaziwa kikawa ni aula kwa hukumu kuliko kilichotemkwa. Tukaleta mfano wala takul lahuma uffin, hii ni mantuq. Maskut kwenda mjinga wewe mama, mpumbavu, mkebe wewe, hii ni maskut, yaweza ikawa ni aula bilhukmi min almantuq, na zile aya ambazo tumezitangulia. Sasa hizi nyinginezo zote ni maskut, lakini pombe ni mantuq. Sasa tunataka kujua uharamu wake, tutafanya taswiya, kusawazisha ila ya hukumu kwenye mawili haya. Pombe ukinywa ila yake ni nini? Pombe ukinywa ila yake ni kulewa. Alaysa kadhalik? Inakufinika akili, kwa sababu imeitwa khamru, kwa sababu khamri hufinika akili. Ndipo na miswani ya kina mama na warembo wetu tukaita, Mwenyezi Mungu akaziita waliyadhribna bikhumurihinna, bikhumurihinna, kwa sababu miswani hufinika kichwa. Wal khamru summiya khamr, pombe liliitwa pombe kwa sababu hufinika kichwa cha mtu. Liache kwa sababu ya nasi. Ehe, miraa hufinika akili ya mtu, bangi hufinika akili ya mtu. Tukienda kuchunguza, utake usitake, kama ni mraibu wa bangi, utake usitake, kama ni mraibu wa mungoka, utake usitake, kama ni mraibu wa mkangeta sijui kwenye, utake usitake, kama ni mraibu wa giza, ndipo ukawa huoni giza na mato wako mtongo, kwa sababu hula giza, potelea mbali, kwa sababu mwataka kuhalalisha. Sikiliza hapa, si nasema hukumu tu. Ukilagati hununui majumba yote. Ukilagati, kuanzia mimi ninaosomesha darasa mpaka nyinyi mwasikilizaji, mwenye kulagati hasemi kwamba kwa wale wote watuma wangu, lakini ule anayezungumza nimemfanya bosi wao. Semi hivyo? Hiyo ni akili. Uko hadhiri wewe, uko hadhir. Tumeipata ila ya kukufanyia iltibas, matatizo na ghalat ya kiakili kwa sababu ya pombe. Kumbe hapa hapa kwenye hivi pia alis kadhalik. Wewe ukisema ile ndege inayopita ni ya President Ruto, mwenye gati akwambia hapana, si ya Ruto. Mwenye gati mwingine akwambia hapana, ni Ruto yule bwana.
Huwa alo stimu zilizopanda zaidi asema si Ruto, kama yeye mwingine mwenye gati mwingine, kama yeye weje, huwa alofinikwa zaidi kama ndege ile ni ya Ruto ungeona imefuatwa na mapikipiki. Haya naambia ni akili hiyo, kuna pikipiki ya kwenda angani. Sasa angalia taswira ya handasa imempeleka kwamba president yoyote akiweko barabarani huwa escort yake ni nani? Mapikipiki. Sasa akakacha moja kwa moja, si Ruto ule, si ndege yake ile. Kama ndege yake ingekuwa kuna mapikipiki. Wewe ni mlevi, umelewa wewe hapo. Sasa umeona sasa ila ya pombe ilipofinika kichwa ndiyo ila ya gati na vinginevyo kufinika kichwa. Ha, kaifa yu'ta al-hukm li'illatin jami'atin bainahuma. Barakallahu fik. Ni taswiyatul asli, taswiyatu aslin bi far'i, ni kusawazisha la asili lenye Qur'ani na la far'i lisilokuwa na Qur'ani, kusawazisha hukumu moja kwa sababu moja zinazopatikana kote pawili. Jamani, eleweni. Sasa ila ni kulewa huku kwa pombe ambao lina Qur'ani, lakini huku ambapo hakuna Qur'ani, gati nini ambao ni maskut, kama tulivyotangulia kwenye hii kaida ya kiusuli hapa, hakukutajwa. Tunakwenda kwenye masdar ya qiyas, tasiyatu aslin bi farin fil hukmi li'illatin jami'atin bainahuma. Sasa mambo katika masala ya sharia hupelekwa hivi. Sasa ukiambia fala takul lahuma uffin, uffin ni kitu kidogo tu, si kwa kuwa imepingika sasa untukane. Tuweni na adabu sana katika masala ya wazazi, zisiwe kwamba kwa hivi vibugizo hivi nini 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 upuzi upuzi wako utakwenda kumfanya mamako mpaka kama utaka kumpanda mamako wewe. Mama ni mama, fanya heshima na adabu. Waweza ukateseka na kudhalilika katika ulimwengu huu sababu ni mama tu. Na asiposema mama, mwanangu, nimekuridhi, nimekusamehe fi dunia, umeenda na maji rafiki yangu, umeenda na maji. Chunga ilokutanishwa ibada kubwa na Mungu na toa ya wazazi. Na chunga katika akbarul kabair kuwekwa shirki kisha kufuatishwa uququl walidain. Ikra qawla Allah ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Mtumbo kufa yeye kwa sababu ya mamake. Sasa hii ndio uharamu wa hivyo na mengineyo kupitia kwa visizo kuwa hivyo ambao ni maskut. Hii tutasema ni mantuku. Tutakwenda kufanya taswiya ya kisheria tulioambiwa na wanavyoni wetu, tutoe hukumu ya uharamu wa jambo na uhalali wa jambo. Sasa Waislamu waheshimiwa, mimi nikiulizwa gati ni haramu, nasema gati ni haramu. Dalili gani? Qala Allahu ta'ala, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Hii aya ya pombe ya kuharamisha ndiyo aya nitakaoitumia kwenda kuharamisha sigara, kuharamisha miraa, kuharamisha na vingine vyovyote vinavyoondosha akili ya mtu. Shika hivyo. Wacha hao wanaosema kwamba kwa gati ni haramu. Kuna aya gani katika Qur'ani inayosema? Hata aya nikikuonyesha utaiona na wewe ngiza. Unaambia nikuonyeshe aya na aya huoni, utanichomoa. Huoni, utaiona aya. Sasa masala jemeni yako hivyo, ndipo sitoke kwenye line, ndipo kwenye suratu Zalzala leo kwenye aya 6 ya 7 mpaka wa mwisho, Mungu katuambia faman ya'mal mithqala dharra, mantuqu nas ni mithqala dharra, si kwa kuwa majabali ya madhambi. Hii ni masqutun anhu, wal masqutu anhu aula wa ahra min al mantuqi anhu, ndivyo wanavyosema wetu wa kaida. Nafikiri umeipacha vizuri hii sura. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili neno la Imamu Shafi tumeliweka wazi katika hizi kaida. Sisi twaamini Tutahisabiwa kwa mithqala dharra na kwa ziada ya hapo. Kwa nini? Umakinifu wa nyoyo zetu kama Waislamu ni kwa kuwa Qur'ani yetu tukufu yaeleza kuhusu uwezo wa Mwenyezi Mungu, jinsi asivyopitwa na mambo. Hapitwi Mungu, na ikiwa Mungu hapitwi, yeye Mungu siku zote yuko kwenye shughuli. Humshughulikia nani? Humshughulikia mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa washughulikiwa, utashughulikiwa kwa kutazamwa vizuri kwenye harakati zako zote. Twaamini tutahesabiwa kwa kikubwa na kidogo. Yaqulu Allahu Ta'ala, wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samaa, hakighibu kwa Mola wako mlezi, kwa maana hakipotei kwa Mola wako mlezi. Min, toka hapo, toka mithqala dharratin fil ardi, kilichoko ardhini wala kilichoko mbinguni, kwa uzito huo hakimughibu ilahi. Tena wacha hapo, wala asghara min dhalika, wala kidogo zaidi kuliko hiko hakidhibu. Yunus hiyo. Ha maneno ya Mungu kwa hii aya niliyoitafsiri, intabi, raddun, pana raddi, kurudiwa, ala baadhi almutakallimina fi al-asr al-hadir, kwa wale baadhi ya mutakallimin. Kuna watu mutakallimina wasemi sana mpaka kutoka dira, katika dira, walmusamma biasri dharra. Hawa almutakallimina nikiwakusudia ashabul mantiki walfalsafa almunatiqatu, watu wa mantiki hao, walfalasifatu, na watu wa falsafa. Ndio makusudio hawa warudiwa na aya hii kwenye ulimwengu wa sasa wanaoitwa asri dharra, zama za kitu kidogo kama hicho mdudu chungu, kwa lengo la kutaka kuipinga Qur'ani. Hivi vitabu vya tafsiri, na nyinyi wasomi wa sekula hapo pengine mutapata usaidizi kwa mnayoyajua katika mlioyasoma, lakini angalia katika mashirio wa kitabu chetu kitakatifu. Hii wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samaa wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Idh qalu, wakati waliposema almunatiqatu walfalasifa, laqad i'tabara alquran, sema hakika imezingatia Qur'ani, adharrata dharra, imezingatia asghara shay, ni kitu kidogo sana, wa annaha, na kwamba hii dharra la taqbalu taqsima, haikubali kugawanywa, maana kitu kidogo huwezi kukigawanya. Ndivyo anavyosema almunatiqa na alfalasifa, na annaha la taqbalu at-taqsima, hakikubali kugawanywa. Wakasema innaha aljawharul fard, dharra ni jauhari ya pekee. Jauhari ni nini? Vitabu vyetu vinasema aljauharu athabitu fil ashyai almutaghayyira, ni kitu kilichothubutu kwenye vitu vya kubadilika. Yabqa huwa huwa, hubaki vile vile, raghma ma qad yatrau alayhi min taghayyurat, licha yatakaotokea katika mabadiliko, hiyo hubaki vile vile. Si yako maadini namna utakavyoyabadilisha wewe kwa namna yoyote, hiyo huthubutu kwenye hali ilivyo. Sasa hapa wamenasa ya kwamba ikiwa dharra ni aljauharul fard athabitu fil ashyai almutaghayyira kama tulivyotafsiriwa, kwa hivyo hii haikubali kugawanyika. Wajaa alilmu alhadith, akasema ikaja ilmu ya sasa, hii ilmu ya sasa, fafattati dharra, ilmu ya sasa ikaweza kupasua hii dharra, kinachodai kwamba kuwa ni kidogo Ilmu ya sasa ikaweza kupasua kugawanya. Na Qur'ani taabiri yake yaeleza kama kwamba dharra la taqbalu taksim, haikubali taksim. Maneno ya falsafa tu hiyo. Wajaala laha ajzaa ilmu alhadith, ikafanya kitu kidogo kama dharra ikafanya ajzaa kuweza kugawanya. Kwa hivyo si tayari hapo umeona kwamba kwa kama kupinga Qur'ani hapo kwamba ehe. Lakini usema wa wajhu raddi ala tilka almaqalati aljadida ala ayatin fi kitabillah, njia ya kurudi makala haya mapya ni juu ya aya tukufu katika kitabu kitakatifu. Huwa nasu sarihu, ni hii nasi ilo wazi, min mithqali dharratin, kutokamana na mithqala dharra. Hii kusema wala asghara min dhalika wala akbara min dhalika illa fi kitabin mubin, wala asghara min dhalika illa fi kitab, famaalumu dhalika inda Allah, maalumu linalojulikana hilo kwa Mungu, au ni maalumu hilo mbele ya Mungu. Wa muthbatun fi kitabillah, na limethibitishwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ma huwa asghar, ambacho kidogo zaidi. Kwa hivyo kidogo zaidi kuliko kidogo. Qur'ani imekuchangulia ama umeichagulia Qur'ani? Min dharra wala haddan lihadha al-asghar, hapana mpaka wa kidogo wa udogo huu. Bi ayi nisbatin dhalika, kwa tegemeo lolote. Fahuwa shamilun, itakuwa imeenea. Litafjiri dharra, hilo la nyinyi pia kupasua hii dharra. Wali ajzaiha, na kwa mafungu yake. Mahma saghurat, namna itakavyokuwa ndogo. Tilka alajzai, mafungu hayo. Kwa hivyo Qur'ani imechangulia zamani kwenye ufafanuzi wa jambo wa mambo, msitafute namna ya kutaka kuikosoa Qur'ani tukufu. Ndipo mwenye kufafanua huyu kisha akasema haya, subhanaka ma a'dhama sha'naka, utakatifu ni wako, ni ukubwa ulioje wa jambo lako. Jambo lako, mambo yako ni makubwa na cheo chako ni kikubwa zaidi. Wa a'dhama kitabaka, ni ukubwa ulioje kwa kitabu chako. Hiki kitabu cha Qur'ani ni kitabu kikubwa sana, na namna watakavyopiga mbizi wanaodai kwamba kuwa ni wanasayansi komaa wa kimataifa, lakini uvumbuzi wowote wa jambo lolote Qur'ani imekuchangulia kichambo. Venye Qur'ani tu ndio huimaliza hii Qur'ani kwa kuisoma makaburini, kwa kuzungulia watu, kwa kufanyia mambo mengine. Lakini watu wasiokuwa sisi huitumia hii Qur'ani kwa itakiwavyo Qur'ani kutumika. Tumeshindwa hapo tu sisi. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, kwetu sisi hunkodolea matongamia, hawanchazami ngamia, basi hawanchazami wetakawe kila kipicha hunchazama, hunjui ngamia. Sisi siku zote muona ngamia, ngamia si ule ule. Sasa ikiwa kwambia afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, si kwamba kwa Mungu hajui kwamba kwa wewe unjua ngamia, alikuumba wewe akamuumba na ngamia, kisha wewe ukampanda ngamia, utapanda usichokijua. Wanjua humuona siku zote. Mbona kisha Mungu seme hawantazami ngamia jinsi walivyoumbwa? Bila shaka ni Mungu kuwa hataki mtazamo wa kunkodolea mato ulimuona kichambo. Huu ni mtazamo wa kisampuli mbali. Wakenda wakatazama wengine wakamwona, oh, maziwa ntiba ya kupicha kiasi. Mara wasiokuwa sisi hawa haba sauda hii, wasemaje Saidina? Zimetoka tembe rafiki yangu, zimetoka tembe, hazikutolewa na Muislamu yoyote aliyoko Maka wala Madina. Zimetolewa na hawa hawa makufari wa kuabudu masanamu, vachu ambavyo ndivyo venye kiti wa LG hii. Wametutolea haba soda, tena tembe za miminwa kwenye ulimwengu mzima, na wameweka statement kamili ya kwamba hakuna dawa kama hii.
Na hakuna tabibu kama huyu aloeleza kwamba kwa hii tiba kila kitu. Tabibu aloeleza hii tiba kila kitu nani? Sasa sisi hupokea kwao. Kwa nini? Kwa kuwa kitabu kitakatifu kwetu hukimalizia makaburini, humalizia kwa kuzungua watu. Imekuwa biashara kubwa sasa, biashara zunguo, watu hawafanyi kazi, nzikandu tu hupicha madukani, hata pasi hazikupigwa, huzungua zungua tu. Nyi vipi? Lakini wasiokuwa sisi, huu ndio kweli. Lakini nasema ungafanya lolote, Qur'ani imechangulia na Mtume kaeleza. Kwa hivyo tunaweza kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanajiografia wa kimataifa, wa kushinda wanajiografia wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanasayansi wa kushinda wanasayansi wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tabibu, daktari, ni specialist, tena si specialist wa kitwa akaipa ataka kutibu uchumbo, wala si specialist wa meno ataka kutibu moyo. Hao nda hawa jamaa mala kutaka uspecialist wa wote na hawa kokote. Lakini tukimzungumza Mtume Muhammad ni specialist wa yote, ni specialist wa yote, na yote yaliyoko kwa wote wameyachukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulolala sisi venye kitabu hiki, venye Uislamu huu, venye mtume huu, kimechangulia kitabu. Waislamu watukufu, Mungu asema kwa haya, ma farratna fil kitabi min shay, hatukuata chochote katika kitabu. Kwenye Qur'ani hatukuata chochote. An'am 38. Ndipo Ibn Abbas akasema haya, a'lamu nnasi bitafsir, asema kwenye hiyo faman ya'mal ikhwa idha wada'ta rahataka 'ala al-ardi thumma rafa'taha fakullu wahidin mimma lasaqa bihi min at-turabi dharra. Kama na Abdullah ibn Abbas, uwekapo kichengele chako cha mkono juu ya ardhi, thumma rafa'taha, kisha ukauinua ule mkono, fakullu wahidin mimma lasaqa bihi min at-turab, kila kimoja, kila kitu kilichoambatana na mkono wako kutokamana na ntanga, dhara ni dhara hiyo. Sasa ikiwa ni dhara, utulivu wa Uislamu wetu na imani zetu insha Allah ni kwa kuwa hata idadi ya mtanga moja moja hivi Mungu ajua hisabu yake. Wewe ukachochewa kijiko tu chip, nihisabie milioni 1 hivi sasa, huzirambi hizo milioni 1 kwa sababu huwezi kuhesabu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua hisabu ya mtanga. Mwenyezi Mungu ajua hisabu ya majani yote kwenye miti yote duniani. Mwenyezi Mungu ajua idadi ya matone ya mvua yanayotiririka, idadi ya miti iliyoko kwenye ulimwengu. Ni kweli tutaponyokwa kwa kuhesabiwa ili tuwe na shaka, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Haya Abdullah ibn Abbas kataja katika Tafsirul Kabir. Qala ta'ala, Mungu asema katika huko kuhesabiwa, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra. Baada ya kutuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, jua katika kulipwa huko Allah sema inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra. Qurtubi katika tafsiri yake asema wa hadha mathalun darabahu Allah ta'ala, huu ni mfano ambao Mungu ameupiga, fi annahu, kwa kuwa yeye la yaghfulu min amali ibn Adam, haghafiliki na matendo ya mwanadamu. Ndio maana yake.
Haghafiliki na matendo ya mwanadamu, swaghiratan wala kabiratan, liwe dogo ama liwe kubwa. Kwa hivyo tutalipwa kwa mujibu wa aya jinsi ilivyozungumza. Tafsirul Qurtubi volume ya 20 safha 150. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akasema, fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye mizani ya amali yake itakuwa mzito, fahuwa fi aishati radhiya, huyo atakuwa katika maisha ya radhi kabisa, ridha. Wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani ya amali yake itakuwa nyepesi, fa ummuhu hawiya, mashukio yake ni hawiya. Mbona hawiya imetajwa kwa fa ummuhu? Nikitafsiri kiudhahiri mamake ni hawiya, nikitafsiri kiudhahiri si ummu, ummu si mama, fa ummuhu hawiya, lakini utafsiri mashukio yake, maregeo yake kwenye hawiya. Kwanza hebu tutaje hawiya manake nini? Wama adraka mahia, huo hawiya mahia, mafhumu? Huo hawiya mahia, huo moto ambao umeitwa fa ummuhu hawiya, mahia ni moto gani? Nini? Wama adraka mahia, narun hamia, ni moto mkali sana. Mbona huu moto mkali sana ameambiwa mwenye kuvurumizwa kwenye moto mamake ni hawiya kiudhahiri, kwa maana maregeo yake na mashukio yake. Ni kwa kuwa mama ndiyo maregeo ya mwana kinamna yote. Ndipo kaambia usifanye mchezo na mama. Namna utakavyolagalika kwa uovu wa mama ukajitenga na mama, ulimwengu ukikufundisha, utakuja wakati wewe mwenyewe usema hapana, mimi sina pa kurudi, ila tarudi kwa nani? Na utarudi kwa mama. Ndiyo mama akaitwa mama kwa Kiarabu al-ummu, ndiyo maregeo ya mwana. Awe mwema awe muovu, lazima huna pa kurudi, utarudi kwa mama, kwa sababu asiyekuwa mamako si mamako mwanangu. Mamako ni mamako alokubeba miezi 9 kwa tabu na dhiki. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwa udhaifu juu ya udhaifu, kurhan alaysa kadhalik,
Naam.
wa wada'atuhu kurha, kambeba kwa dhiki na akamzaa kwa dhiki. Kweli mama aliponizaa na alipokuzaa ilikuwa nkati ya kukacha roho kwenda zake kwa Mungu, tena pengine ende nawe ama ende yeye maskini akuwate wewe ushikwa na wengine, hukuwahi hata sekundi kugusa titi lake, akaenda akazikwa. Na hayo tumeyaona. Sasa wewe mwana lazima uwe na discipline ya hali ya juu kabisa. Usijione kwa kuwa umepacha kimo, kimo usingekipacha kama mamako hakukuzaa. Usione kwamba kwa umepacha mrembo basi hahitaji kununuliwa rangi kwa sababu midomo yake mekundu. Kama mnyawe hakukuzaa usingempacha huo mwanamke mwenye midomo mekundu. Hushangaa sana ya watu kujiona wamekuwa na vimo, wamepata kazi, huendesha magari, basi mama kwao si lolote. Mama ndiyo maregeo ya kila kitu. Nasalullah salama. Ndugu zanguni katika imani, niruhusuni nisimame hapa kwa sababu tuko kwenye faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ziko zifungu ambazo zazungumza kuhusu yote hayo mpaka wizani, mpaka ipimwe mizani. Qur'ani tukufu inasema wanadha'ul mawazina, tutaweka mizani nyingi. Mara katika Qur'ani kuna aya wal waznu yawmaidhin alhaqqu li alaysa kadhalik, mizani siku hiyo ni haki, mizani moja. Na huku akasema wanadha'ul mawazina. Sasa je, ikiwa ni mawazina ni kila mmoja atapimwa kwa mizani yake hususian, Ili ziwe mizani nyingi, ama mizani moja itawapima wote. Ufafanuzi, kwa sababu sitaki kulirudia tena, kwa sababu sura tumehitimisha, nataka kwenda kwa Suratul Bayyina. Ni kwa kuwa wanadha'ul mawazina imeletwa kwa jamii, mizani nyingi, kwa bi'tibari almawzunati, kwa mazingatio ya venye kupimwa. Mafhum? Sasa hii wanadha'ul mawazina imetajwa kwa mizani mingi kwa makadirio ya vingi vitakavyopimwa. Itapimwa amali ya kimaneno, amali ya kivitendo, utapimwa mpaka uzito wa mwili wako. Ndio haya ambayo yalikuwa yako mbele. Mafhum? Sasa ni mizani moja, walwaznu yaumaidhin alhaq, tena ni mizani ya uhakika, haki itapima vyote, vitu vyote. Kwa hivyo wingi wa vyenye kupimwa, Qur'ani ikasema wanadha'ul mawazin, si kwa kuwa ni mizani tu mambilion kulingamana na wingi wa wanadamu, lakini pengine ni ahidi hivi, kwa kuwa kesho tutakuwa na muhadhir, ni Jumatatu, Jumanne tutakuwa na muhadhir, Jumatano nitakuwa ni muhadhir mimi kumshikia al-Akh Ahmad. Sasa kabla ya kuianza Suratul Bayyina tafanya ufupisho wa kilichobaki, kwa sababu naona ni mambo muhimu pia, kwa sababu masahaba, kuna wakati sahaba mmoja, nitakuja kunitaja jina lake siku hiyo, alikuwa ni mwembamba mwembamba sana, hata miguu yake membamba. Sasa wakawa wako katika mchi wa mswaki, wanakatakata miswaki. Sasa upepo ukivuma, huyu sahaba kwa ule wembamba wake mpaka vile viguu vyake ikawa na hema kwa ule upepo. Jamaa huwa akawa hutekateka na kunena, angalia jamaa huyu mwembamba kweli kweli, hata viguu. Mtume aliposikia ndo akamwambia, ha, mwastaajabu wembamba wake huu, lakini kesho akiwekwa katika mizani ni nzito hata kushinda nyinyi mwenyewe wenyewe. Alaysa kadhalik? Lakini hayo tazungumza kwa ufupi na ufafanuzi ili kisha tuanze Suratul Bayyina. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nikiitakidi ya kwamba tumestafidi hata kwamba kwa kidogo, kwa sababu Qur'ani tukufu ina thamarat, ina matunda, na akipenda Mwenyezi Mungu tutaendelea hivyo hivyo. Pale tutakapokoma ndipo tutakapokoma, na sioni kwamba kwa tutaimaliza hii juzu, lakini akipenda Mwenyezi Mungu nitazihusisha hizi darasa tukiwa hai baada shahr Ramadhani almubaraka, popote nitakapoenda. Nimeweka nia hiyo, nitakapoenda kwa muhadhara sichungi maudhui, nitakwenda kulingamana na sura. Ikiwa hukuisikia hapa, utaisikia kupitia kwa mitandao ya jamii, kwa sababu mambo siku hizi ni rahisi. Ikiwa mtu una suala moja mbili kwa tuliyoyazungumza na kwa aya tatu za mwisho katika Suratu Zalzala, unaweza kuuliza. Barakallahu fikum. Mafi swali. Naona mumeelewa, alhamdulillah. Naam. Naam. Kuhusu mithqal, naam.
Kwamba hata ile joto imekatazwa kuitoa. Sasa ukatoa mfano hapo kwamba mtu akitaka kutangaza jambo baya akamuuliza kama salamu. Sasa je, ile salamu pia kuzuia kutoa kabla pengine ukatoa salamu kupeleka
Waweza kutoa salamu?
kwa mwanamke.
Yes. Al-umuru bimaqasidiha, hadhihi qaida muqarrara fi ilmi al-usul. Mambo siku zote kwa makusudio yake. Masdari ya msemo huu ni hadithi ya Mtume, innamal a'malu binniyat. Huwezi kufanya lolote wala kutenda lolote bila gharadhin wala hadafin wala maqsadin. Huwezi kunena lolote wala kutenda lolote bila ya lengo na hadaf. Sasa waweza Kutoa salamu gharadhi yako si kimungu kwa ibada ya salamu upate thawabu kwa kutoa salamu ama kuitikia salamu. Kwa hivyo utakuwa hutoa salamu ukipata dhambi bi'tibari alwasail laha ahkamul maqasid. Mafhum? Kwa hivyo maksadi yako waweza hata mfano kuna kama Qur'ani tukufu, sikilizeni vizuri venye vituko sisi. Si kuna vijiswafu vidogo vidogo za shahru Ramadhan, kuna jamaa wametia kwenye mfuko, alesi kadhalika. Sasa mfano nakupa picture rafiki yangu, umetia ule mswahafu kwenye uko zako barabara, imeshika hii barabara kuelekea ofisi ya KANU kwenda kufungua mwadhini, husomi, wallahi husomi. Mara ukinamisha, ukiinua kitwa wamuona mrembo yuwaja haraka haraka, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjid. Akikupicha mrembo, haya naambia kisomo hiko kina thawabu. Walikonsikilizisha mrembo kwamba kwa wewe ni hodari wa sauti. Na hata mfano ukafanya mpango wa kuchongoza astaghfirullah min kulli dhanb, kwa kuifanya hodari wa kisomo ili avuchike ule mrembo, kwa tayari visomo vyako. Ndio hii tahadhari ya hapa, hivyo chukitoa tahadhari ya kibula. Venye kuingia katika kibula kuswalisha, sina haja ya kuwaficha. Zamani walikuwa warembo uswali juu hapa, sasa uswali hapa ubavuni, na spika huingia vizuri. Kama hamujui mujue, ni mtihani huo. Sasa ikiwa wajua na huwati kujua, uking'ang'ana hapa, lengo ni sisi tustarehe, basi inshallah utalipwa kwa nia yako. Lakini uking'ang'ana hapa kama Leyland inaopanda mlima, kwa kuwa jamaa huko huchingisha kitu, husoma, ujue wapata madhambi tele kibula. Al-umuru bimaqasidiha. Na nimesema hivyo sikubahatisha, nimesema kwa matokeo kwa baadhi ya mahafidhi wetu kuzungumza. Sisi mahafidhi wetu hawa, mahafidhi wetu kwa jumla, hamtonjua nani wala nani. Akaja siku moja akapewa salamu, akaambiwa kwamba kwa bwana, sauti yako ya katakata juu, hatusikii vizuri. Ha? Ilikuwa haitoki sawa sawa, eh? Haitoki sawa kabisa, eh. Tena spika zetu saa zote jamaa huwa zikichokoro chokoro hizi, haikutoka vizuri. Sitaki kuambia mengi yalitokea na mimi nimefunga. Hiyo siwe kusema haitoki vizuri, eh? Mlikuwa hamsikii vizuri. Wata tutaangalia leo. Manake nimeona kwamba kwa wameitwa kina Chaki na Zahuri wamekuja, na hakika leo itakuwa ikinguruma kweli kweli. Avuro akiingia hiyo istau huichia kwa postau, wataqarabu watarasu, yarhamni yarhamukumullah, stau stau. Ay, husikiwa chuchomoe tena, soma uwe hutaki kuruku mpaka chuchichemwe na maguu, hatia husikizisha vana. Innamal a'malu wal umuru bimaqasidiha. Hii ni tambii, ni tambii. Na sisi katika maduati muna tambihi zenu na nyinyi chupeni.
Nishawaambia nimeipata.
Uwe umejaribu?
Nasema wale sio
Uwe umejaribu maana na kwa sababu wewe ni imamu, tena ni sini ya imamu hapa. Imamu.
si mimi huyo aambia wale aipate leo
Si wewe? Ala. Wakati Zahuri alipotengeneza vizuri hapa, sio?
mambo ya kitambo
Mbona una hadhari? Zahuri alipotengeneza vizuri ndio alisema kwamba kwa vipi leo mumenipata?
si ya kitambo.
Wakajibu vipi? Nena kweli imam. Nimeipata? Umeona kazi hiyo, sio? Ala kulli hal. Fanya kwa ajili ya Mungu. Faisal.
Kuna viumbe wataingia peponi bila hisabu. Hizi ni aya tukufu katika Qur'ani. Hata pana hadithi ambazo ni thabita sahiha zilizothubutu. Takupa mfano mmoja kwenye hadithi nyingi. Kile kisa cha 70,000 ambao yadkhuluna aljannata bighairi hisab, watu 70,000 watakaoingia peponi bila kuhesabiwa. Basi maswahaba hawakulala. Watu 70,000 hao kina nani ya Rabbi? Ni wale walosilimu mbele? Ni wale walosubiana na mtume ambao hawamwati mtume? Sasa wana wasiwasi maswahaba wataka kujua kina nani, kwa sababu nao hujitahidi katika kutenda. Hata mtume akawahisi kwamba kwa jamaa wamelala usiku ambao haukuwa mzuri kwao kulingamana na hii hamu kutaka kujua kina nani. Basi mtume SAW sallam akawatokea akamwambia, naona mumelala kwenye usiku wa wasiwasi wasiwasi. Wale 70,000 watakoingia peponi bila hisabu ni wale ambao hawazungui, ni wale ambao hawachanji chanji. La pili, la yastariqun wala yakun. Kuna na la tatu, awezaye aweza kunikumbusha. Lakini katika kutaja matatu haya kisha akasema wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wamentegemea tu. Mafhum? Hawakunshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa angalia, hawachanji, si kuna watu wa chanjo chanjo za kutabiri tabiri na kinga kinga nyingi, na wengine hawakomei kuchanjwa hapa tu, wake zao ndio wanaowajua. Sisi hatuwezi kunena mengi. Si kuna chanjo za hapa na kuna chanjo za hapa, ziko na chanjo. Wajuwao ni wanawake waloolewa na hao walochanjwa, ziko kwenye mwili nzima. Tumeelewana vizuri sana? Hiwa ala rabbihim yatawakkalun, wanatawakali kwa Mungu tu. Ndipo pale akasimama Ukasha akamwambia, muombe Mungu anijalie mimi niko kaniwe katika wao. Mtume akamwambia anta minhum, wewe ni katika wao. Jamaa sema ofa hii amepata Ukasha. Akasimama na mwingine, muombe Mungu anifanye mimi pia ni miongoni mwao. Mtume akamwambia sabaqaka Ukasha, Ukasha amekutangulia. Lidhalika hizi nususi ziko. Yakul wanadha'u almawazina alqista liyawm alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Qala ba'd almufassirin ya kwamba haulai taabiri hii hisabuhum yakunu sahlan kama qala ta'ala li'annahum u'tu kitabahu biyamini wa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Na ziada hayo tutakuja kuyazungumza zaidi kwa utafiti zaidi katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Naam.
Ustadh, juzi nilitoa seki moja wasema kwa kuna mama wauza maziwa,
Naam. Naam. Kuna mama uza maziwa.
akamwambia binti yake maziwa ayongeze maji
Ili apate faida.
apate faida.
Naam.
Binti yake akakataa, akamwambia ukusikia maneno aliyozungumza Saidina Umar kuhusu kuongeza maziwa. Baadaye Saidina Umar ile habari akasema zikamfikia, kumfikia akamwambia kijana wake
Naam. Neema wa kuoa nkumuoa binti huu.
akamtizame yule akamtizame yule kijana akimpendezea amuoe. Sasa katika ile kumtizama, alikwenda tu kumtizama ama alimriaria akamweka kando akazungumza?
La, kuntizama kwenyewe ni kuntizama kidini na kisheria kule anakokujua Umari alipofundishwa na Mtume, na mwanawe Umari lazima afuate mkondo huo. Hii ilikuwa ntabiri. Hata mamako na babako azame wasemaje, uchaa ukinitazama ule mrembo fulani akikusilihi ili tufanye mashauri, huwa hakukwambia uende ukamuochee untazame wewe, ala Ngana kukwambia tafuta mbinu za kujua alivyo ule mwana, basi akikuchua takuwa umeridhika kwa taarifa utazipata. Ukimuuliza jirani fulani, ah, mashallah mtoto mustaqima, ah, mashallah familia yake familia ya dini, ah, mashallah, basi moja kwa moja aenda kumwambia ah, kweli sifa zake ni sifa nzuri kwa watu, kwani sisi mashahidi wa wenyewe kwa wenyewe, na tunalolitokea ushuhuda kwenye jema njema mwema, na tunalolitokea ushuhuda kwenye uovu ni muovu ni uovu, na mambo yote tunaojuana sisi kwa sisi. Hayo ndio makusudio rafiki yangu. Wazi? Si tusimameni hapa jamani. Mimi nawatakia kila la khairi na kuwaombea uvumilivu na sobra, kwani kukaa masaa kumsikiliza Sheikh mpaka kikomo kikapita, wallahi ni taufiki ya Mungu. Kama si taufiki ya Mungu huwezi kukaa hata dakika 5 kumsikiliza Sheikh yote. Lakini umakinifu mliotoa alhamdulillah, toka tuanze Ramadhani mpaka leo, na waombea muhamasike zaidi, kwa sababu kila siku zikiisha ndio watu wazidishe kasi insha Allah taala. Namuomba Mwenyezi Mungu awape taufiki insha Allah, afungue vifua vyenu kwa elimu yenye manufaa, awape hatima njema, muhatimike kwa jambo jema, muwe na husnul khatima, musife kuondoka katika ulimwengu huu isipokuwa kwa jambo ambalo ni jema, ili mufufuliwe kwa muliloishia nalo. Mungu tunakuomba na kukunyenyekea, uzitakabali saumu zetu, uturuzuku Lailatul Qadri, uturuzuku katika itikafu zetu zote, tusinyimike kitu chochote, iwe ni sababu ya kufutiwa dhambi zetu ikitoka Ramadhani kama tuliozaliwa na mama zetu. Lao itapita faradhi, twazikwa tukiwa hatuna dhambi. Wewe Mwenyezi Mungu ndiwe muweza wa hayo. Tuepushe na kila uovu na maovu yanayopangwa na waovu. Lisitimie lolote jambo ambalo ni la kuchefua nidhamu ya dunia na kuchefua maadili ya dini yetu ya Kiislamu. Twakuomba kwa unyenyekevu kwenye siku ya kwanza, ya 10, la pili, alaysa kadhalik, uwahifadhi watoto wetu na udanganyifu wa aina yote na maafa yoyote, kwani watoto ni watoto, kudanganywa kwao ni wepesi, maskini hawana hatia watoto wetu. Mungu wewe ndiwe mwenye kuhifadhi, na tupe sisi wazazi nguvu za kuweza kuwahifadhi watoto wetu wasifikiwe na jambo baya lolote, isipokuwa kwa kadari ambayo umeikadiria, ambao haina namna, hatuwezi kuizuia. Mwenyezi Mungu tutakabalie na utusamehe, utupe maghfira, rahma, ututie katika jumla ya mwenye kuwa huru na moto insha Allah taala. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.